Ulale. Akaniambia hapana, penduka. Si nikapenduka. He, penduka, si nikainamililia. Kuinamililia akaniingisha ndani. He, kuingisha ndani vile nilisikia uchungu. Dakika ya mwisho nisikia kitu imeingia kwa wapi? Kwa tumbo. Guy, na
Huku kunaitwa
kuitwa Depot.
Depot. Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Dela Documentary. My name is Dela Gata. And today we have a great amazing guest. Leo nimetembea place inaitwa Depot. Depot ni wapi? Ni side ya Naivasha. On your way highway ya kwenda na nini Nakuru. Place inaitwa Depot. Leo niko hiyo maeneo na ikasema nitembee kwa nini kwa hii ghetto yenye iko hii area ya Depot. Na leo niko na mgeni maalum mwenye nataka tuhadithie hadithi ya maisha yake, na kupitia hadithi ya maisha yake tutasoma 1 2 1 2 na tujue mengi yanayofanyika katika dunia tunayoishi. Bila kupoteza wakati, nitamkaribisha mgeni wetu tujue ni yapi haya aliyopitia ama anayopitia. Karibu sana mami.
Majina naitwa Lucy Wanjiku Beth. Vile nimepitia mashida za kwangu, mamangu akavunjiwa mkono, kuvunjwa mkono na baba yangu. Mamangu akaona hapana, kama tutoke twende tukaenda kwa majirani. Kwenda kwa jirani, tukalala huko kwa jirani. Asubuhi yake mamangu akasema hapana, huyu na babangu anaweza kuja kwa nani? Kwa majirani. Tukatoka hapo kwenda miguu hadi kwa stage ya Nakuru, tukaomba fare tukapewa. Mamangu analia tu mkono.
Alikuwa amefichika mkono,
Hapa na hapa.
Alikuwa anapigana na babako ama ni nini ilifanyika?
Babangu alikuwa mlevi, alikuwa mlevi. Na hiyo siku mamangu akaniambia, akatuambia aje, saa hizi tupika onini chakula tukule, tukule tukishiba, babangu mimi namjua anakuja na mavita. Mamangu babangu alifika kwa nyumba akamwekea chakula, ona hiyo chakula akamrushia gia, kumrushia akamuuliza, "Baba Shiko, nini mbaya na wewe?" He, kumuuliza hivyo akaanza vita, tukatoka kutoka ni tuenda kwa nini, kwa jirani, kwenda kwa jirani tukalala. Asubuhi yake tukatoka tukaenda kwenda stage ya Nakuru, tukapewa fare ya kufika wapi? Naivasha. Kuja huko Naivasha, guka yangu akamwambia hey, akamwambia shosho yangu, hey, Ng'abezi hii huyu mwana hata kwa hospitali.
Huyu mtoto apelekwe hospitali.
Kupeleka hospitali wa district, mamangu akakuja kama amefungwa. Vile alipona akapata kazi Wamboko Hotel. Pata Wamboko Hotel akapata bwana. Pata huyo bwana alikuwa anakuja ananipiga. Akaniambia, mimi mwenyewe nataka tuale na wewe, tuale na wewe. Mimi nikamwambia hapana, mimi sitaki kulala.
Bwana ya mamako.
Mama yangu sasa Tuale na yeye. Mimi nikamwambia amo, hapana, mimi sitaki mambo ya sex. Sikuwa jua hata mambo ya sex. Sikuwa najua. Nikamwambia mimi silali, akanitoa mbio. Kulikuwa na mama ya mawe hapo nje. Hiyo mawe ploti hiyo ploti ilikuwa imeisha, ilikuwa imeisha, ilikuwa imeisha. Akanirushaga mguu yangu ikakuwa aje ikafura. Hapo hivyo nje.
Alikurushanga ukaanguka?
Akinifukuza nje. Hapo nje kulikuwa na tangi ya maji. Hii tangi ya maji. He, nikaona hapana. Hapa hivi ndio nikilala hapa siwezi lala. Nikafanya nienda kwa nini? Kwa bafu. Nikalala kwa bafu. Kulala kwa bafu. Asubuhi yake ona sister yangu anaitwa Njeri.
Mkubwa wako ama mdogo wako?
Mdogo wangu kabisa. Mdogo. Akaniambia, "Gai, Shiko, umeenda kwa nini kwa bafu?" Nikamwambia eh. Enda mkipika chai, uniletee chai. Na niko njaa.
My sister akaniletea chakula na chai. Akatoka akaenda shule. Kwenda shule bila walitokea saa 8, saa 8 akanipata wapi? Hapo nje ya gate. Nalia aje? Mguu iko aje? Iko hivi. Hey. Nikaambia tu Njeri, sababu mimi nasikia ukaa yuko ako na wapi? Ako kazi na nini Nairobi kwa soda. Unaona? Kukua simu, kukuwa simu hiyo siku. Mimi mwenyewe kona ina shida. Wacha nitoke hapa nirudi wapi? Nakuru. Nienda hivyo ni vile nimefura tu mguu mwiki niumaga nikaomba lift ya nini? Ya nini ya malori kwa babangu. Kwa babangu akanitibu mguu.
Sasa yule sasa babako Lil.
Kunizaa.
Na wakati hii yote sarakasi inafanyika, mamako alikuwa wapi?
Alikuwa tu kazi yote, nikimwambia mamangu kitu anamwambia asema ni uongo.
Ukimwambia anasema ni uongo.
Ni uongo. Ni uongo.
Na ule bwana mamako aliwezanga kufaulu kulala na wewe?
Mimi alisema hapana.
Oh.
Sitaki mambo ya sex.
Sawa, ukafika sasa kulivo kwa baba yako.
Sitaki. Kwa babangu.
Baba yako alikupokea aje?
Babangu kumwambia mambo hii mguu, babangu kanitoka wapi? Hospitali. Toka hospitali, hii mguu nikasondekwa. Kwa kusondekwa, si nikapona. Nikamwambia daddy hapana. Wacha niende wapi? Kwa kina mama. Babangu akaniambia Shiko, umeenda eh. Sasa ukienda ukirudi tena ukirudi tunasikia umekufa. Nikamwambia daddy hapana. Baba akaniambia aje? Oi, hivyo. Nikakuja kwetu, na kwetu sikuenda kwetu. Nikaenda kwa nani, kwa beste yangu. Tukakaa tukakaa kwao, tukakaa tukakaa kwao. Mamangu akaona he, mtoto wangu anakula shida. Mamangu akakomboa nyumba, tukakaa. Tukawa sisi wote.
Wote akatoka kwa bwanake?
Ako tu kwa bwana yake, hii nyumba anatulipia.
Anamlipia.
Anatulipia. He, mamangu akakuja tena, yuko na bwana yake akakuwa mlevi. Kuja kuwa mlevi, wote wakaanza kunivamia.
Mamako na babako.
Mimi bangu mimi nikawachana nayo mane, nikakuja nikaenda nikaoleka.
Na kwa nini walikuwa nakufamia?
Sasa huyu mamangu anasema aje, mimi siko mtoto wake. Siko mtoto wake. Yeye kwa watoto wangapi? Watoto watatu. Njeri, Muthoni na my brother. Sema ina shida. Mimi mwenyewe nikaoleka.
Na kuoleka ulienda kuoleka kwa nani na mlijuana aje?
Kuoleka. Tulijuana tu kwa nini? Kwa barabara. Barabara sababu huyu kijana alikuwa anaona vile mamangu ananifanya.
Pole.
Vile ananifanya. Huyu mwanaume tukakaa na yeye kwa ndoa, tukakaa tukakaa. Kukaa. He, na wewe ndiye kunizalia. Nikamwambia ndiye kunizalia.
Sasa ni bwana anakuambia hivyo?
Sasa nikamwambia sijui ni kwa nini.
Ni kwa nini?
Akaanza kuniambia na mimi mwenyewe niko tasa. Niko tasa.
Akakwambia wewe ni tasa ama yeye ni tasa?
Mimi niko tasa. Nikamwambia ni sawa, anaitwa George. Nikamwambia ni sawa.
Na akikwambia hivyo mlikuwa mmekaa na yeye kwa muda upi?
Tumekaa kama kukua sikumbuka kukua tumekaa na yeye sana.
Kama miaka kama ngapi?
Sababu nilikuwa miaka 15, nilikuwa miaka 15 hiyo siku. Kwa muda yeye aliniambia hivyo, sikuwa najua niko na mimba, sikuwa najua. He, nikamwambia sasa mimi mwenyewe sasa hizi niko na mimba. Hakuamini. Nikamwambia nipe pesa ya kwenda nini? OC. Akanipea 1000. Nikaenda kupimwa, nikaonekana niko na mimba. Kadi, nikaendea mambo ya kadi. Sasa mimi mwenyewe nikamwambia sasa unajua niko na mimba. Akaanza tena kunipiga tu.
Kwa nini anakupiga na tena umepata mimba?
Kunipiga tu. Sasa mimi sijui kwa nini.
Sijui ni kwa nini anaanza kunipiga. Mimi nikamwambia George, kafaa basi ananipiga tuachano. Akaniambia hapana, tuendelee tu na maisha. Sasa mimi namkuta ako na wasichana wameenda kwa kilabu wamekunywa, ndia pesa hata ya kukula anipei. Ai, mimi nikaona hapana, hii nyumba kafaa nitoke. Nikatoka kwa hiyo nyumba. Kutoka kwa hiyo nyumba mimi nikaanza maisha yangu. Nikaenda wapi? Town kwa uchungulira
Kwa?
uchokora. Nikaenda uchokora yangu ona mimba.
Ukiwa na mimba.
Kuenda from day huyu mtoto wangu sasa siku ya kuzaa, nikamzaa nilikuwa tu pale kwa nini? Kwa street. Watu wakanisaidia. Nikaona hapana. Kama nikuja nikomboe nyumba yangu nijikaishi.
Ujikaishi.
Sasa hapa nikakujaga hapa. Nikakaa sasa maisha yangu, mtoto wangu katika maisha yangu.
After sasa kupata mtoto akachukuliwa na shosho yako.
Maisha yangu nikakuja hapa, nikaanza kuanzia maisha yangu wapi? Hapa. Bado nikapata au mwingine, bwana mwingine.
Bwana mwingine ulipatana wapi?
Bado tu hapa tu kwa Only Brothers.
Only Brothers ni klabu.
Hapo.
Ulikuwa umeenda kukunywa?
Kumeenda kukunywa. Sasa huyu mwanaume aliniambia, "Hey Shiko, sasa mimi nataka tukae na yeye kwa nyumba moja. Sasa nimeona tuko hapa." Huyu naye mwanaume akaanza kunipiga, akanitoa meno.
Ni wewe ulileta mwanaume kwako?
Akaanza kunipiga, anaonyesha madharau. Tukazaa na yeye watoto wangapi? Watoto wawili. Huyu mmoja ako nursery. Huyu mmoja ako nursery, headmaster ni amlipigia shule. Aka dogo kwa auntie yangu. Sababu aliona maisha yangu iko nini? Iko sawa. Hii nyumba mimi nalala hata njaa. Kama njaa nishinda njaa. Hiyo mambo ya nini ya laini hiyo yote nimepitia. Mtu ananiambia tuende na huku nyuma gani? Sasa bibi nikuja kwa hii nyumba, huyu mwanaume akaanza kunipiga. Namkuta pale kwa kilabu, hata yeye namwambia nipatie pesa ya kukula. Ananiambia hana pesa na pombe tu imejaa pale. Imejaa pale.
Yeye alikuwa anafanya kazi gani ndio apate hata pesa ya kununua pombe?
Yeye anataka nini? Mambo ya scrap.
Anapokota scrap anaenda kukunywa pombe.
Ni wa scrap. Sababu tukipendana na yeye alikuwa kazi ya soja. Ya soja, akawacha hiyo kazi ya soja, akaanza kuuza scrap. Mimi vile niliwahi kumrudishia pesa akaanza kunipiga hata yeye. Akanitoa meno. Kunitoa meno akaanza kuniumiza hata huku. Ni hata iniumiza huku.
Hiyo kidole yote ni nini alikufanyia hiyo?
Hii yote na hii.
Kwa sababu hii inaonekana ni kubwa sana.
Hii ni chupa. Hii ni chupa.
Alikuonga na chupa? Kwa nini alikuonga na chupa? Ulikuwa umemfanyia nini?
Hiyo kuja nilikuwa nimemfanyia sababu hao wanawake walikuwa, nikamwambia hao wanawake ni hao tu nini, wewe mwenyewe uko na haja na wanawake kuniliko na watoto wako watakula nini? Toka hapa. Kutoka mimi nikaanza kama nimemuongelesha vibaya, ilikuwa ni chupa. Ilikuwa ni chupa.
Atakuonga na chupa.
Akachukua hata hii ni panga. Hii ni panga. Hapa tu kwa nyumba ndani.
Na after kukuonga na chupa, what happened next?
Mimi mwenyewe nilienda hospitali. Nilienda hospitali. Akakuja hapa akachukua nguo zake toka akaenda. Hata pesa ya kulipa nyumba sina. Hii nyumba bado
Huyu best yangu.
Huyu best yangu akaniambia huko ni kuzuri. Tukaenda. Kuenda akaniambia sasa ni hapa sasa. Ukipata mwanaume akikwambia kama ni 200, kama ni 300 unakubali. Si nikakubali, akakuja kwanza mwanaume akaniita tukaenda kwa room. Kwenda kwa room Tukaongea na yeye akanipea zangu 300, tukamalizana, si asubuhi hiyo ni shoti. Nikavaa nguo zangu nikatoka nikaenda. Mwingine akakuja akaniambia ako na 200, sikukataa, tukaenda tukamalizana, akanipea zangu akatoka akaenda. Mwingine akakuja akaniambia ako na 400 ya kulala, akanipatia hiyo pesa zangu. Asubuhi tukaamka, kumaliza shughuli zake, na asubuhi yake tukaamka tu tukaenda kwangu, watoto wangu nikakuta kama wako sawa, tukapika tukakula, nikaoga nikalala. Jioni yake nikaamka nikaenda hiyo kazi tu. Kumalizia vile nilienda nikapata na mwanaume. Huyu mwanaume nikamwambia kusponsor hiyo nini yangu, hizo pesa zangu. Akaniambia kwanza tulale. Kumaliza akaanza kunichapa. Sasa nikamuuliza nini mbona sasa unanichapia? Toka wewe ende. Mimi nikatoka tu nikaenda. Si ni asubuhi utafanya nini? Hauna una pesa ya kupea watoto chakula kaa nini? Nikashindwa nitafanya nini? Nikalala. Kulala huyu mtoto wangu akaniuliza, mama gani? Tupiki chai? Mimi sina pesa. Utafanya nini? Utavumilia. Kesho yake hiyo nini usiku tena nikaamka nikaenda. Kuenda hiyo ndio kazi tu. Nikafaulu, nikapata pesa zangu, tukakuja na mtoto wangu, tukapika nao, nikamwambia pesa akapika chai, mimi nikalala. Hiyo siku sikuendaga. Nililala. Kulala asubuhi yake nikapea mtoto wangu hiyo pesa nilikuwa nayo 200, akaendea kila kitu. Sasa masaa ya saa 8 nikaamka, nikapata hapa juu, nikakuta marafiki zangu hapo tu. Nikawaambia na leo sina nini hamu ya kwenda kwa nini town. Nikawaambia, wakaniambia ni sawa, nyinyi endeni. Nikuja kwa nyumba nikalala. Asubuhi yake nikaamuka nikaoga. Besti yangu mmoja akakuja hapa akaniambia, hey, leo shukuru nini mbaya na wewe, uko mgonjwa? Hapana, siko mgonjwa, niko sawa. Na jioni hivyo tu ndio tutapanda tao. Akakuja kuniita tukaenda tao. Kwenda town, hey, kaona hapana. Huyu mwingine tena ananichukulia makisu. Hapana. Nikatoka nikaenda. Sasa kesho yake nikamwambia mambo ya tao, hapana, mimi sitaki, nimeona nitakufia wapi? Huko tao, nitakufia huko. Wacha watoto wangu mimi tukae nao na nini? Na mashida. Mambo ya maskireb, kajua wote nilikuwa nikiwataa wa maskireb, maskireb ni watoto wangu wanakula. Napata pesa kidogo ya kulipa nyumba, hata ikiwa ni 100 katikati. Hakuna kisa kitu kingine sasa. Nikasema tu ni sawa tu, nikatulia. Huyu mwanaume alikuja akanichukua, tukaenda naye kwa room. Nikatoa nguo. Toa nguo na yeye akatoa zake, akatoa jacket. Akaweka wapi? Hapo kwa kiti hii ya nini ya roji. Kutoa vile mimi nikamuuliza sasa tulale, akaniambia hapana, penduka. Si nikapenduka. He, penduka, si nikainamililia. Kuinamililia akaniingisha ndani. He, ingisha ndani vile nilisikia uchungu. Dakika ya mwisho nisikia kitu imeingia kwa wapi? Kwa tumbo. Guy, na sasa nikamuuliza aje, sasa kwa nini unanifanya hivyo? Akaniambia hebu nyamaza kaa nikuue. Sasa hiyo nilisikia hiyo uchungu. He, hata nikapelekwa kwa hospitali, kupelekwa hospitali. Vile nilisikia, ai hapana. Sasa.
Sasa hata saa hizi siwezi zaa, siwezi fanya kazi yoyote. Hata nikikaa chini nasikia tu uchungu kwa mwili yangu. Sasa saa hizi iko chini ni kama 40, ni 40K hapa kwa tumbo yangu. Sasa mimi nakaa tu hivyo, nakaa tu hivyo. Nikipata mtu namuomba shilingi 10 ka pound watoto wangu wakule. Sasa vile ni homa yangu ilirudi mzuri naokota skirebu. Sasa nikikaa chini hata saa hizi mnaniona nasikia tu uchungu, sina uwezo, nakaa tu hivyo na sina matumaini nyingine ya kuongea, ni hiyo tu.
Asante sana Shiko kwa kuweza kutusimulia hadithi ya maisha yako. Kupitia hadithi ya maisha yako tumejua mambo mingi yenye inafanyika katika hapa hivi duniani. Asanteni sana kwa kuweza kuwatch hii video na mkafikia hadi mahali hapa hivi. Ukitaka kufikia Shiko ama kumsupport kwa njia yoyote, unaweza tumia hii namba hapa hivi. Kwa kuwa yeye sasa hivi hana simu, lakini kupitia kwangu utaweza kumfikia. Asanteni sana.